What's good my people, what's good Swahili speakers. Hii hapa ni Rick Media na mimi naitwa Ricky. Leo nipo hapa kukujuza kuhusiana na story kutokea huko. Hivi tuite inatokea nchini wapi?
Hiyo Ureno.
Ureno, si ndio? Huyu jamaa alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Chelsea, japokuwa hajawahi kuonekana kwenye competition, na maanisha kucheza kwenye michezo. Alikuwa ni mtu wa reserve tu, hakuwahi kucheza na alisajiliwa Chelsea kwa mkopo. Jamaa huyu bana ameturn into porn star, yaani kutoka kuwa mchezaji mpira na mtu mwenye ndoto kubwa sana kwenye mpira wa miguu, ameangukia kwenye uchezaji wa filamu za ngono au filamu za wakubwa, tunaziita hivyo.
Kubwa.
So niko hapa na Sarafina Jerry binti wa Jerry, lakini pia pembeni yangu niko na kibonge mwenye sauti nyembamba anaitwa Latty. Yes, kukujuza kuhusiana na hili hapa hili why imekuwaje huyu jamaa mwisho wa siku kadondokea kwenye soko zima au biashara ya kucheza filamu za pono, na jamaa huyu alicheza na Cristiano Ronaldo pia,
Ya, walicheza na Cristiano Ronaldo ile timu ya Ureno kule inaitwa Star nini?
inaitwa Sporting. Yeah.
Sporting ambayo iko Ureno. Kwa huku Tanzania ni kama ile timu ya daraja la ili uweze kwenda ligi kuu.
Hii ni sehemu ambayo Ronaldo ametokea, eh?
Yeah.
Ni klabu ambayo Ronaldo amelelewa hapa na mafanikio yake yameanza kuwa marked hapa, na hata huyu jamaa pia walimtem kama ni mtu ambaye atakuja kufanya wonders sana kwenye soko la mpira, lakini at the end of the day mambo yakawa tofauti.
Mm. Yeah. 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 Tofauti.
Sarafina,
Abe.
Okay.
Hii si mara ya kwanza kwa wachezaji kubadilisha career. Kuna wengi wanahamiaga kwenye uigizaji.
Yeah.
Hebu tuongee kwanza huyu jamaa wetu tujamtaja jina lake. Anaitwa Fabio Pam.
Anaitwa Fabio Pound.
Pain, yeah?
Ye sio mtu wa kwanza kuhamia. Uzuri amehamia kwenye kuigiza. Si anaigiza? Sema bahati mbaya na
Hivi wanaocheza filamu za pono tunasema wanaigiza?
wanaigiza, kwani wanafanya?
Ah, sio maigizo bwana.
Yale maigizo yenye ukweli ndani yake.
Ni reality. Okay, lakini yeye sio mtu wa kwanza kubadilisha career kwa maana ya na ambacho wanakiclaim hapa ni kwamba jamaa si hakupata nafasi kucheza kwenye hizi ligi kuu sijui nini, so hakuwa ana make pesa nzuri, hakuwa anapata pesa. Kwa hivyo kwa sababu career ya mpira haikumpa impact, ameangalia upande wa pili kwenye fursa, so ameona fursa iko huku na wanamuita Simba.
Yeah.
Simba
Mm.
Yeah, wale sasa tunawahitaji wale wanawake ambao wanakuwa nao kwenye kuigiza.
mnyama kabisa.
Waigizaji wenzie.
Pale waigizi bwana, pale wanafanya. Yeah. Unajua uigizaji tofauti.
Wanachokifanya sasa wanasema huyu akiwa kitandani anakuwa kama simba, wanamuita simba huko kwenye nanile.
Okay.
But the way, si mara ya kwanza kumuona mtu anaacha career ambayo ameizoea anaenda kwenye nyingine. Kwa mfano Batista, kama umemwona Batista recently, Batista ni mtu wa mieleka.
Yeah. Yeah.
Batista sasa hivi ni mwigizaji na amekuwa mwembamba kabisa. Watu wakawa wanamshangaa. Anasema aliamua kujishape awe mwigizaji, yani afit kwenye hiyo career ya uigizaji kwa sababu hawezi kuwa ametuna vile alafu anaigiza. So watu wanamsema kwamba man, huyu au ana shida na nini, lakini anasema alijiweka muonekano ule kwa sababu amehamia kwenye uigizaji. Kwa hivyo si mtu wa kwanza yeye kuacha career yake ambayo wengi walimwamini kwenye hiyo career na kuhamia kwenye nyingine ambayo pengine ni mpya machoni kwa watu.
Okay. Lakini pia kwa nchi za Ulaya, lakini pia hata Marekani, kumekuwa na changamoto sana ya kupanda kwa gharama za maisha. Yaani gharama za maisha ziko juu sana. Ukizingatia ukiwa na jina hivyo, hata watu wengi huwa wanajitahidi sana kujihusisha na kazi tofauti tofauti ili aweze kumake hela, aweze kuishi katika standard fulani.
Makodi mengi.
Ndio maana wenzetu wanafanya kazi kwa masaa. Masaa hili, masaa matatu nitakuwa nafanya kazi ofisi fulani, masaa mengine nitaenda kufanya kazi ofisi fulani. Kwa hiyo hata wachezaji wengi au watu wote ambao wanajihusisha kwenye sports huwa wakitoka, kuna sekta nyingine wanaingia kwenye movie au kwenye jambo fulani ambao wanaenda kulifanya ili kuendeleza ku accumulate hela ili aendelee
Hii pia ni sekta nyingine.
kuishi katika standard fulani. Kwa sababu ukisema kwenye mpira huyu hajavuna pesa nyingi kama wachezaji wengine jinsi walivyo. Kwa hiyo ameamua kuingia kwenye upande huu ili angalau aweze kupata pesa za kuishi katika maisha fulani ya standard.
Yeah. Na pengine ame make headline kwa sababu hii nafikiri yeye ni wa kwanza kuhamia kwenye porn.
Kwa mchezaji.
Yaani kwa mchezaji kutoka kwenye uchezaji kwenda kwenye porn, yeye ni wa kwanza.
Na amemake sana headline for sure.
Sana sana. Kwanza maudhui yenyewe ya kitu husika alichohamia, lakini pia kutoka kwenye career hii, kuna unajua porn stars ni watu ambao huku mtaani tunasemaga yani hana cha kupoteza. Si, yani hana analoliogopa, yani Ye yuko pale kwa ajili ya kumake money.
Yeah.
Sasa kwenye mpira ni watu ambao tunaona kidogo vision zao ziko tofauti na mapornstar.
Yeah.
Kwamba yeye ana angalia image yake, kwamba jamii itamchukuliaje, na unajua pornstars ni watu ambao hawajali jamii itasemaje.
Kwa wenzetu they don't care. Yani sio wao, sio tu pornstar.
Sasa
Wenzetu kufanya kazi fulani as long as havunji sheria kwao they don't care. Sijui ni kwa nini.
lakini kwa huyu mshikaji
Kwa image yetu sisi huko Afrika ukifanya vitu kama hivyo kiuhalisia, image yako for sure na haikubaliki kwa hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
sasa kwa huyu mshikaji nafikiri pia amemake headline kwa sababu ya career aliyoenda kuianza ni career ambayo mwanzoni aliokuwa nayo haviendani, yani kuwa mchezaji na pornstar havina uhusiano, tofauti na kuwa labda mwanamieleka alafu ukaja kuwa mwigizaji.
Okay.
It's same thing, unajua eh?
Mi nadhani shida ama story imekuwa imewashangaza watu ni mtu ambaye hata Cristiano Ronaldo alisema katika interview zake baadhi zilizopita, alisema kwamba wewe umeniona mimi ni mkali, lakini kuna mtu anaitwa Fabio ni mkali kuliko mimi. Hata Cristiano Ronaldo mwenyewe alikuwa anamappreciate kwamba huyu mwana ni mkali, ni kwamba tu watu wameniona mimi. So kitendo cha watu kumuona mtu ambaye Cristiano, na ukizingatia ni mtu ambaye dunia inamjua, ulimwengu unautambua uwezo wake, kumuona mtu ambaye alikuwa anasifiwa na mtu kama huyo anaenda kuigiza kwenye filamu za wakubwa ama filamu za ngono, watu ndio imewashtua.
Yeah.
Na ukizingatia ni watu ambao wamecheza timu moja ambayo inaitwa Sporting, eh?
Yeah, yes.
Ya, wamecheza timu moja huko Ureno, lakini ni mtu ambaye hakudhaniwa, na ukiangalia kwenye umri ni mtu ambaye na Cristiano
Ni mkubwa.
amemzidi huyu.
Yeah.
Cristiano ana 39, huyu ana 36.
Yeah.
So ni watu wameshtuka kwanza kumuona mtu ambaye ulikuwa unatajwa na mtu ambaye mkubwa. Leo hii wewe yaani umebwaga manyanga, Waswahili wanaweza wakasema hivyo. Umeenda kuigiza kwenye filamu ambazo ukitokea mtaani watu wataanza kukuimagine kule kwamba blaza kule ulikuwa unanyosha.
Yes.
Yaani vitu kama hivyo, na ukizingatia kwamba mwanadada anaitwa Diana na Lynx ambao wameigiza nao kwa mara ya kwanza, wamemsifia kwamba mwana si mzuri tu uwanjani kwenye mpira, bali hata kitandani mwana ni shosho yani.
Lakini pia Diana pia amezungumzia kwamba jamaa wakati wanaigiza alidhania kwamba pengine jamaa atakuwa na hofu, uoga ule kwenye kucheza, lakini imekuwa tofauti. Fabio alikuwa yuko tofauti sana na ni mtu fulani ambaye ameonekana kwamba ni mtu mzoefu.
Yani master nani?
Yaani kama sikata jina.
Okay, master uzuri ama ubaya sijui naweza nikaeka hivyo. Mastaa wengi wa nje wana sex tape nyingi sana. Ubaya tu ni kwamba ya nani itawahi kutoka, itatoka zaidi.
Yeah.
Unaweza kukuta mwana tayari alishakuaga nayo, alisha practice huko way back na watu wakubwa. Sasa hivi wameona ameingia huko kwamba mwana mbona kama mzoefu. Unaweza ukashangaa baada ya miaka miwili, mitatu video inakuja kutoka. Mfano, mimi nilikuwa sijawahi kuona sex tape ya Kim, lakini kumbe ndio umaarufu ulitokea kule. Huenda ikawa ni gig nyingine ya mwana ndio sehemu ambayo anakuja kupata umaarufu zaidi. Lakini pia apart from that, mtu kama Nicki Minaj unaambiwa kuna sex tape yake. So utaona kwamba mastaa wengi pia wa nje ambao watu wanafanya kazi huko, let's say wanaishi huko, wana hizo vitu vingi sana. Na huenda wengine wanakwambia hiyo ndio side gig yake ambayo anapata hela. Imagine video kama hiyo inauzwa I mean inauzwa euro 60 sawa sawa na 190,000 ya bongo. Mimi nimeangalia hiyo, nimelipa hiyo. Wewe Ricky ukaangalia, Sarafina akaangalia, KB akaangalia.
Lakini sasa tofauti hii haijaliki, hii ni biashara official, kaamua kuingia.
Ndo nataka nikwambie yani kwamba ndo nataka nikwambie kwamba yani imagine kwa watu wote wanaoangalia, kwa let's say kwa ndani ya lisali moja wakaangalia watu 100, mwana anaingiza kiasi gani?
Mwenyewe kasema ni biashara official.
Kwa hiyo utakuta hii ameona okay, huku nitapata hela zaidi. Lakini wengine pia hiyo ndo sehemu ambayo huenda umaarufu ukazidi zaidi.
Atuache kidogo.
Zile za mwanzo, as I said mwanzo kwamba kuna Kim, kuna Nicki zilivujishwa na ndo ambazo pia zimemfanya Kim leo hii ajulikane. Kim anajulikana kwa nude thing. Yani kwamba ukimtaja tu dunia, yani ukigoogle tu sasa hivi Kim, ukiletewa picha ambazo amevaa nguo ni chache sana. Nyingi unakuta mostly yuko anaonesha onesha mwili wake. So mwana kaamua kuchagua huko, sisi tunaweza tukawa tunaona ni ubaya kwa sababu hatujazoea watu.
Sio hatujazoea hiyo, kwetu sisi haipo na hairuhusiwi, na usifanye hivyo.
Kwetu haipo of course Tanzania.
Na kwa nini ufanye?
So ndo hivyo bwana, tukasema tukujuze hili hapa. Na huyu jamaa bwana, nataka kidogo nizungumzie alichokizungumza yeye.
Yeah.
Amesema kwamba alipohojiwa sasa, yeye kwa upande wake anasema kwamba kwake ilikuwa ni ngumu kidogo kusimama mbele ya kamera, lakini anashukuru kwamba ameweza kufanikiwa na amegundua kwamba alikuwa na kipaji cha vitu kama hivyo. Sijui umeelewa.
Kipaji hicho.
Alikuwa na kipaji. Amesema it's difficult being in front of camera, but I did it and I think I have got a talent for this. I got a lot of pleasure and more to dreams come true. Yani ni kama vile wewe unasema hivyo, kwake yeye ni ndoto.
Na unaweza ukashangaa hiyo pia ikampa michongo mingine.
Sio, yani tayari huu ni mchongo. Kwa hiyo tayari jamaa ameshaingia kwenye biashara. Yani sio kama imevuja. Hii ni biashara ambayo alimwekea mezani dau, kaamua kuingia atafute zake pesa.
Wakati sisi tunaendelea kusubiri, kuna watu wameona watafute njia nyingine.
Niambie wewe, upo tayari kushifti kutoka katika career fulani kuingia kwenye career kama hizi endapo ukapatiwa offer? Sarafina, vipi?
Na. Mimi ni mkinga jamani. Msisahau mambo kama hayo kwetu ndatengwa na ukoo mzima.
Ushafanya mabaya mangapi nyumbani kabisa?
Mabaya yasionekana. Unajua baya linakuwa baya mara mbili kama ukilionyesha na yupo
Kwani wewe unafanya baya kwa aibu mbele za watu au mbele ya Mungu?
mbele ya Mungu.
Sasa inakuwaje unafanya mabaya kimya kimya?
Na kwanza kwa nini umesema baya?
Yule mtu asingekuwa anakusubiri hapo chini.
Yaani kwa nini umesema baya?
Alafu sehemu yako ya kusubiria pale kumevunjwa pale Safi.
Wapi?
Chini pale waiting lounge.
Mimi nakaa hapo tu. Waiting lounge gani? Wewe unakujua kwangu kwani?
Ah, sio kwako.
Wewe kwangu unakuja?
Waiting lounge hapa chini hapa.
No. Wewe unakujua kwangu kwani? Shauri lako.
Sasa hivi Masaki, Fina akajipata.
Asake.
Ah, naishi kuna sehemu Masaki naishi.
Masaki.
Fina sio mwenzako. Jana na mdrop hapo asubuhi.
Hatari.
Sikiza kabia somebody is dropping me here. You know.
Safi, safi lakini. Kwa hiyo ukakuta akashift.
Mungu akusaidie.
Ameshift.
Ameshift, anafanya kazi nyingi, voice over artist.
Sawa kabisa.
Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry, binti wa Jerry na macho matatu nini, nilikuwa na LATTY behind the camera, my man KB. Bye bye.
Bila.